Hizi ni dalili tano za mtoto aliyekosa umakini au uhusiano mzuri kutoka kwa mzazi. Ya kwanza, anatafuta kupewa umakini kila wakati. Mtoto huyu anakuwa ni mwenye kutaka sifa au kutambulika kwenye kila kitu, hata vitu vidogo. Ya pili, kuwa na hasira za haraka. Mtoto anatumia hisia za hasira katika kuonesha vile anavyojisikia ili tu apewe umakini kwenye mambo yake. Ya tatu, anakuwa sio mtulivu. Mtoto aliyekosa uhusiano mzuri au umakini kwa mzazi anakuwa mtukutu, anapenda kelele, sio msikivu, anavunja miongozo bila hofu kwa wazazi. Ya nne, kuwa king'ang'anizi. Mtoto anakuwa hawezi kukaa mbali na mzazi au mlezi. Anakuwa na hofu ya kuachwa au kutelekezwa muda wowote. Ya tano, kuonyesha tabia mbaya hadharani. Mtoto anayekosa umakini wa mzazi au mlezi haoni shida kuonyesha dharau au kiburi kwa wakubwa zake wakiwemo wazazi wake. Sasa wazazi wanakumbushwa kuwa ukiona mwanao anaanza kuonyesha kutaka kuzingatiwa au kupewa attention kuliko kawaida au kutaka uthibitisho kwenye kila jambo, unatakiwa kuchukua hatua kumsaidia mapema, vinginevyo atakuwa mtu wa aina hiyo katika maisha yake na hasa mitandaoni. Unatumia mbinu gani kumweka sawa mwanao ukibaini anaonyesha dalili za kutokuwa sawa?